Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nianze kwanza kwa kumpongeza sana katibu tarafa wa Mombo ndugu yangu Alex Mhando. Hongera sana. Natoa pongezi hizi kwa kuwa umefanya jambo kubwa, umefanya jambo la ubunifu katika kuendesha mafunzo haya. Jambo hili ni jambo kubwa sana kwamba litaenda kupunguza migogoro kwenye maeneo mbalimbali ambayo hawa viongozi wetu wanaenda kufanyia kazi. Najua mmefundishwa mambo mengi, mada nyingi zimetolewa za kuwaasa, kuwaongoza ili kwenda kutekeleza majukumu yenu ya uongozi. Naomba nitoe maelekezo matatu mafupi kwenu nyie viongozi ili muende mkayazingatie, na naamini katika hayo matatu, miongoni mwa hayo mengi mmefundishwa na watoa mada mbalimbali ambao walikuwa wako hapa kwa siku hizi mbili. La kwanza, nendeni mkawe waaminifu kwa Mungu aliyeweza kuruhusu mzishike hizo nafasi mlizonazo, kwa sababu bila Mungu hakuna chochote mtakachokwenda kufanikiwa. Kila mtu kwa imani yake akamtangulize Mungu katika mambo yote ambayo anaenda kuyafanya. Jambo la pili, nendeni mkawe waaminifu kwa wale wananchi waliowapa dhamana za uongozi. Wananchi wamewaamini, hamkujiweka wenyewe, ulikuwa ni uchaguzi na wagombea walikuwa ni wengi, lakini miongoni mwao ninyi mmepata dhamana hiyo ya kwenda kuwatumikia wananchi. Na jambo la tatu ambalo linaendana na hayo mawili, kwa kutekeleza mambo hayo mawili, naamini shughuli za kiuchumi ambazo zinatendwa na hao wananchi wetu zitaenda kuimarika katika maeneo mbalimbali, ikiwemo swala la mifugo ambalo mzee wangu Laigwana amelizungumzia, ikiwemo swala la kilimo ambalo ndilo mojawapo ya shughuli kubwa zinazofanyika katika tarafa yetu ya Mombo, lakini pia na shughuli na biashara mbalimbali ambazo wananchi wanaenda kuzifanya. Kwenye haya mawili, swala la kilimo na mifugo ni jambo ambalo linatufanya sisi viongozi muda mwingi tunatumia muda mwingi kutoka ofisini kwenda kwa wananchi kwenda kusuluhisha. Kwa hiyo ninyi viongozi, kutokana na mafunzo mliopewa, mkawe chachu ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuondoa migogoro baina ya wafugaji na wakulima. Na hili kwako pia, kaimu mkurugenzi wa halmashauri, pamoja na kushirikiana na viongozi hawa, ni muhimu sasa kwenda aidha kutekeleza mipango ya matumizi bora ya ardhi iliyopo kwenye maeneo hayo, au maeneo yale ambayo hayana mipango ya matumizi bora ya ardhi, kwenda kuiandaa hiyo mipango ya matumizi bora ya ardhi na kuisimamia na kuitekeleza. Kwa sababu kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi ni jambo moja, kuusimamia na kuutekeleza ni jambo lingine. Hili jambo litaenda kutusaidia sana kwenda kuondoa migogoro baina ya wafugaji na wakulima. Hayo ni mambo mawili ambayo wananchi wengi wanafanya na ndiyo yanaletea manufaa kiuchumi wananchi wetu huko kwenye maeneo tunayoyasimamia. Kwa hiyo baada ya kusema haya, niwapongeze sana viongozi ambao mmechaguliwa, muende mkafanye kazi kwa uaminifu katika kusimamia majukumu yenu. Baada ya kusema haya, sasa natamka rasmi kwamba semina hii ya mafunzo elekezi kwenu nyie viongozi wa vijiji, Na vitongoji yamefungwa rasmi, na sasa niko tayari kuweza kukabidhi baadhi yenu vyeti vya kuwa mashuhuda kwamba mmekamilisha mafunzo haya. Bwana wa mbinguni akawabariki, mkafanye kazi zenu zikawe na mafanikio. Asanteni sana.
Migogoro mingi iliyopo kwenye tarafa yangu ya Mombo, hususan migogoro ya wakulima na wafugaji, ipo migogoro ya uuzaji holela wa maeneo ya ardhi, lakini pia nikagundua ipo migogoro ya baadhi ya vijiji kutosoma mapato na matumizi, ambapo zile serikali za vijiji, nikimaanisha mwenyekiti wa kijiji na serikali yake na mtendaji wake wa kijiji, hawasomi mapato na matumizi. Sasa swala hili na migogoro mingine mingi ambayo nilikuwa naibaini, moja ya sababu ambayo inasababisha baadhi ya migogoro kuwepo ni baadhi ya viongozi wetu ngazi za vijiji na ngazi za kata, baadhi kutokuwa na uelewa mpana wa masuala ya uongozi na utawala bora. Nikaona ni vyema sasa kama afisa tarafa, kuliko kukaa na kuwa sehemu ya kulalamika na kulaumu kwamba labda hawa viongozi hawatoshi, la hasha. Tuna uwezo wa kuwajengea uwezo, tuna uwezo wa kuwafanyia mafunzo na wakawa viongozi wazuri kama vile ambavyo ninatamani mimi niwe na wao wapo. Kwa hiyo nikaona niandae semina siku mbili ili tuwajengee uwezo na uelewa mpana wa masuala ya uongozi na utawala bora, ili kuwafanya sasa wanaporudi kwenye majukumu yao wawe viongozi wenye uadilifu, viongozi wachapakazi na wakae waaminifu kwa wale watu ambao waliwachagua na kuwafanya katika nafasi zile ambazo wapo. Lakini pia kwa viongozi wenzangu ambao ni watumishi wa serikali, nikimaanisha watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, kuwajengea uwezo kujua majukumu yao na kuyatekeleza kwa ufanisi. Hatuwezi kuwalaumu kama wanashindwa kama hatujawajengea uwezo. Kwa hiyo mimi kama katibu tarafa nikaona ni vyema sana niwajengee uwezo ili waweze kwenda kutekeleza majukumu yao kwa ufasaha. Kwa hiyo mwisho nishukuru kwa wote ambao wameshiriki mafunzo haya, na nimshukuru pia Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Korogwe, Mheshimiwa William Mwakilema, aliyekuja kufungia mafunzo haya na kuzungumza na kuwaasa viongozi wote wa vijiji na tarafa kwa tarafa nzima ya Mombo ili waweze kutekeleza wajibu wao kwa uadilifu na uaminifu. Nasema asanteni sana.
Asante.